Inabidi utii sheria. Red Pen, asante sana kwa kuwa kijana mtiifu. Kwa dakika 2 tu. Habari zenu wabunge, rais wa bunge la Changamwe. Kwanza nakupongeza bwana Spika. Naona leo kwa heshima wabunge wa chini kule wamekuja kututembelea. Spika, namuona Matano hapo, namuona security wao Wajackoyah amevaa kofia hapo, na pia namuona pasta wao. Sijaona pasta akinunua scrap, huyu ni wa kwanza. Naja kwa mada, manake wachangiaji ni wengi. Baba amedunda chini na juzi hapa ameombewa. Sasa sijui ni maombi ndio kufika mbinguni ama wahubiri ndio wakora. Manake wale wa Kiislamu aliomba kwa Kiarabu. Kiarabu mimi sijui alikuwa anasema nini. Pengine alikuwa anasema baba anguke, anguke, anguke kwa Kiarabu. Baba huwa hawezi kubali ushauri. Baba ni sawa sana msichana ambaye anataka ameamua anaenda Qatar au Dubai. Huwezi kumshauri. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba wafuasi wa Kalonzo itabidi mvumilie. Kalonzo, nchi ni kubwa kushinda Kalonzo. Kalonzo tunaenda kumpa waziri mkuu wa Kenya. Kalonzo achukue waziri mkuu. Raila anakwenda kwa miaka 80 plus, anakwenda miaka 5 tu, anapeana kijiti, kwa sababu nasema mnang'ang'ana na Kalonzo kweli. Mliona mkutano wa juzi hapa, na wale jamaa zetu wa Central bado hawako tayari kumpa Kalonzo fedha. Riggy G anamwambia wewe utakuwa rais, lakini logbook ninayo mimi. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Kalonzo is a project, na mara nyingi project Kenya huwa zina fail. So namwambia baba Raila Amolo Oginga Odinga, umefail kwa sababu ya William Samoei Ruto. Kwanza, sababu ni nyingi, lakini sana ni sababu wewe unakwenda kutetea Afrika na katika nchi yako watu wanatekwa nyara, utasikizwa vipi? Hamna kazi nchi yako, kazi iliyoko tu ni ya kubeba magunia. Tena hiyo magunia pia sahi hakuna tena, bado natuambia sitaunga Ruto mkono. Na leo profesa, ndugu yangu, kidogo leo umekuwa sycophant kwa mbali. Mara nyingi nakuamini sana, lakini leo umenibwaga. Unasema kwamba nchi iende hivi iende hivi. Tushaamua kwamba nchi ni kubwa, na ikifikia mahali pia tutasema Raila pia kaa kando, kama ni Kalonzo atatokoa nchi, akuwe mbele. Everybody must make a sacrifice ili tuokoe nchi. Maana sasa term ya pili Ruto sasa itakuwa big kufanya nini? Ni kupora tu. Kazi gani Ruto atafanya tena? Tusimpe term ya pili Ruto jameni. Na ndugu zetu wa Kamba, Wiper, ikiwa itakuwa kombe ni lenu, vumilieni. Vumilieni, Kalonzo bado mdogo. Asanteni sana, wachangiaji ni wengi.
Habari zenu waheshimiwa. Mimi kimtazamo wangu mimi naona ya kwamba Kwa majina naitwa Daniel.
Jina? Kutoka wapi?
Mimi natoka bunge la Changamwe.
By the way, huwa tuko live.
Mchango wangu
By the way, tuko live pale katika FB. So wakati nikwambia introduce yourself, make sure una mention you are from Changamwe Bunge la Mwananchi People's Forum to market our bunge.
Sawa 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 mheshimiwa, sawa Mr. Speaker. Mimi kimtazamo wangu mimi naona baba iwapo atarudi, akirudi asiunge mtu mkono, asimame kivyake. Maana sisi tunataka sasa tudili na huyu Kasongo, maana tunataka tumuondoe huyu Kasongo na wananchi venye wamechoka, punda amechoka. Sasa sisi kivyetu tumeamua kwamba baba aje kivyake na sisi wengine kila mtu kilichoko tutafuta, kila mtu a make sure ako na kura yake, maana hii kura ndio itakayomtoa Kasongo katika hii mamlaka. Msifikirie mnaweza mtoa Kasongo hivi hivi kimaneno, mpaka uwe na silaha, na silaha yetu ni utafute kura.
Nani?
Oh, asanteni sana wanabunge wote. Mimi kwa majina naitwa Victor kutoka bunge la Changamwe. Mimi ni maoni yangu kutoka kwa hiyo mada. Nataka kusema kulingana na matokeo ya jana, baba akianguka huko Ethiopia, akirudi hapa Kenya, sisi Wajaluo na kabila wote sisi bado tuko na raha, kwa sababu akirudi hapa Kenya sisi huko Bondo, mimi ni jirani ya baba huko Bondo, baba kuna
What is it, Mheshimiwa the manager?
We have not appointed this gentleman to be our spokesman. Just speak on your behalf.
Yeye kama
Kwa niaba yake.
Yeye amesema uko sawa boss.
Yaani kimaoni yangu, sorry, Sorry, kimaoni yangu sasa.
Yeye amesema. kama
Sasa baba akirudi huko kwake, baba kuna AK47 na bado kuna marisasi imebaki hapo moja. Sasa ikikam 2027 akisema bado atatumia hiyo risasi apige mtu na hiyo risasi yake, siwezi taja ni gani, ni mtu gani, hata kama ni Ruto, hata kama ni Kalonzo, siwezi jua, lakini sisi tutaendelea na baba. Akisema ni huyu, tutaenda kwa huyu, akisema ni huyu, ni huyu. Sisi tunafuatilia baba, hakuna mtu mwingine. Asanteni sana. Mimi pia ni architecture. Kama kuna nyumba yako unataka ufanye mchoro na hiyo scale, mambo ya scale, niko.